Mimi ni Askofu Severini Niwemugizi wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Ninachukua nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wote, hasa tunapokwenda sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Natoa wito wa kudumisha amani. Unajua amani ni tunu kubwa sana, na sisi kama Wakristo tunaihubiri kuanzia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua baada ya kufufuka kwake, salamu ya kwanza kwa watu wake, wafuasi wake, ilikuwa ni wawe na amani. Kwa hiyo ninaomba sana Watanzania, pamoja na yote tunayokuwa nayo mioyoni mwetu, lakini wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa tuidumishe amani. Wakati huo unajua kwamba amani haiji tu hivi hivi. Amani ina misingi. Kwa hiyo ninawasihi sana Watanzania pia, na hasa wale wanaohusika na taratibu hizi za uchaguzi, kuhakikisha kwamba haki inadumishwa, kwa sababu amani ni tunda la haki. Kwa hiyo tusikazie tu kuwa na amani na tukasahau haki. Ninawaomba sana wote wanaoratibu shughuli za uchaguzi, dhamiri yao iwe hai kabisa muda wote, na kuhakikisha kwamba ili tuwe na amani ya kudumu kabla, wakati na baada ya chaguzi hizi, lazima kuhakikisha kwamba amani imeonekana kutendeka. Na ikifanyika hivyo, naamini taifa letu litakwenda vizuri, tutawapata viongozi wanaofaa kwa ajili ya kutuhamasisha na kuratibu shughuli za maendeleo yetu. Niwasihi wale wote ambao wamejiandikisha kupiga kura tarehe 27 Novemba, na mimi nikiwemo, nawasihi sana tujitokeze kupiga kura, kwa sababu ni haki yetu, ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu tunawapata kwa namna hiyo. Mimi tarehe 27 pamoja na mambo mengine nitapiga kura kuchagua viongozi wa mtaa wangu. Kwa hiyo Watanzania wote tusipuuze jambo hili, kwa sababu ni muhimu sana. Maisha yako na maisha yangu yanaongozwa na siasa. Kwa hiyo tukiyapuuzia, basi tumepuuzia maisha yetu. Tafadhali sana tusipuuzie maisha yetu, tuyaheshimu maisha yetu na tuwapate viongozi wanaofaa wa kutuongoza. Asanteni sana.